Karibu tena mtazamaji, nimekujuzeni kwamba hii leo ni Mei 3 na ni siku ya kuhamasisha jamii kuhusu manufaa ya uhuru wa vyombo vya habari ili kuifahamisha, kuelimisha na hata kuiburudisha jamii. Siku hii inaadhimishwa katika mataifa yote duniani ikiwemo Kenya, ambapo wanahabari wanakutana katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi kuangazia changamoto wanazokumbana nazo katika majukumu yao kazini kila kuchao. Mwaka huu wanahabari hapa nchini Kenya wameumizwa wakiwa kazini, hususan na polisi wakati wa maandamano ya viongozi wa upinzani dhidi ya serikali. Katika miaka ya hivi majuzi, wanahabari wengi wameathirika kutokana na kuachishwa kazi kwa sababu za kampuni husika kutoweza kukimu gharama za kuwafaa kazini, haswa mishahara, mbali na athari za janga la korona miaka miwili iliyopita. Mtazamaji, wanahabari pia wamelaumiwa kwa madai ya kuegemea upande mmoja wa kisiasa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uhuru wa kujieleza ni njia ya kufikia haki zote za kibinadamu.
He said that this is just part of the process.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaye studioni Victor Bwire ambaye ni afisa wa mafunzo na uendelevu katika Baraza la Kushughulikia Haki za Wanahabari nchini MCK. Karibu sana Victor.
Lofty. Asante.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba uhuru wa wanahabari ni njia moja kufikia haki za kibinadamu zote ulimwenguni. Unakubaliana nayo?
Naam. Manake ukiangalia kweli kabisa watu kwako wewe ujue kama haki za mtu zimedhulumiwa ama nini, ni huwa ni waandishi wa habari ama vyombo vya habari ndio huwa vinafichua. Juzi uliona Shakahola, ni waandishi wa habari na mashirika tofauti ndio yalianza kufichua mambo kama yale, kwamba kuna mambo yanatendeka hapa ambayo sio sawa. Kwa hivyo waandishi wa habari ni nguzo muhimu sana katika ile achieving human rights. Na ndio kwa sababu katika Universal Declaration of Human Rights miaka 30 iliyopita ile Article 19 ilisema kwamba wanahabari ama vyombo vya habari wako na uhuru na waweze, wanaitwa enablers, wao ndio wanafanya zile haki zingine za binadamu ziweze kuwa rahisi kupanda. Maanake ukisema hakuna madawa hospitalini, ile ni right to health, ni waandishi wa habari ndio huwa wanafichua. Ukisema right to education, watoto kama wakwende skuli ama security, waandishi wa habari huwa wako kifua mbele kuweza kufichua mambo kama yale. Kwa hivyo wahenga hawakukosea miaka 30 iliyopita wakisema kwamba waandishi wa habari ile freedom of expression ni enabler ya hizi other human rights.
Naam.
Na ikafuatwa kabisa na kule ile iliitwa the Windhoek Declaration Namibia 1992, ambayo ni wale wahariri kutoka Afrika waliketi pamoja wakasema kwamba matatizo ambayo yana face Africa, ile mambo ya demokrasia na nini, vyombo vya habari viko mbele kabisa, maanake wao ndio fourth estate. Ndiposa ile siku ya World Press Freedom Day ambayo tunasherehekea leo tarehe 3 mwezi 5 ilianza mazungumzo na wahariri wa Afrika kule Namibia, Windhoek Declaration.
Naam.
Kwa hivyo waandishi wa habari wanachangia pakubwa katika demokrasia na mambo fulani ambayo yanathibitisha haki za binadamu.
Na Victor, umetaja vizuri kwamba wanahabari ndio ufunguo wa haki zote, lakini hii ni awamu ya 30 kusherekea uhuru wa wanahabari chini ya Umoja wa Mataifa katika kitengo kile cha kusimamia sayansi na turathi za dunia nzima UNESCO. Lakini miaka 30 hii yote wanahabari bado wanalia, haki zao zinahujumiwa, na unasema hao ndo wanaongoza haki za wengine kupatikana. Kwa nini bado tuko hapa wanahabari miaka 30 baada ya kuadhimisha siku hii?
Asante sana Lofty. Kwa wakati mmoja huwa tunaenda mbele, tunapata tunajivunia maendeleo na katika uandishi wa habari. Wakati mmoja tunarudi nyuma, step moja tunarudi kabisa. Maanake kama Kenya tafadhali tukisema hapo nyuma katiba haikuwa inapeana uhuru wa vyombo vya habari sana. Tukalete katiba ya 2010 katika kipengele 33, 34, 35 wakasema katika ile constitutional protection provision kwamba kuna uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari kufanya kwa sababu ya umuhimu wao. Kwa hivyo kati ya zile professionals ambazo wametajiwa kabisa, wametajwa katika katiba ya Kenya ni waandishi wa habari. Ile ni umuhimu ambao tunapeana waandishi wa habari.
Naam.
Na hiyo ingefanya tuende mbele na tumesonga mbele. Lakini kama hivi leo ripoti imetoka ile ya Reporters Without Borders, Kenya miaka miwili iliyopita tulikuwa namba 101 katika global rankings. Mwaka jana tukafanya vizuri tukawa namba 66.
Naam.
Mwaka huu ripoti imetoka leo, tuko namba 116.
Imechangiwa na nini hiyo, Victor?
Na sana sana kitu ambapo kimetokezea kwa sababu kwa wingi ni ile kifo cha mwanahabari ule wa Pakistan ambaye aliuawa nchini Kenya.
Naam.
Manake kifo cha mtu huwa lazima huwa kinachangia pakubwa watu kuangazia ile nchi na kuangalia ni vipi. Manake tangu ule marehemu hakujakuwa na zile efforts ambazo zinaonekana kwamba kufuatilia kwamba ni nini inaweza kuwa na ile si ya kwamba hakuna mwandishi wa habari ambaye amewahi kufa Kenya.
Naam.
Unakumbuka mwaka 2009 ule Henry Nyarori aliweza kufariki kule Kisii. Tumekuwa na Evans Kitui pale Eldoret, tumekuwa na mwenzetu John Masha Mombasa, Brian Wesonga Mombasa.
Naam.
Kwa hivyo kuna, lakini ile kwamba mwandishi wa kimataifa mgeni alikuja kufika Kenya kwa mazingira ambayo alikuwa nitatanishi, imechangia pakubwa sana katika ile namba yetu katika kimataifa.
Wa kimataifa. Ikashusha viwango vya Na mwisho kabisa Victor, labda leo tukiadhimisha siku hii tutarajie nini? Baraza la wanahabari linapanga nini ili kuonyesha kwamba mmeadhimisha kiukweli?
Leo vile tumesema, tumekuwa na kuna kongamano linaendelea katika Safari Park. Tumekuwa asubuhi tumeanza na keynote address ambapo tumekuwa na Principal Secretary wa Information Professor Edward Kisangani ametoa hoja yake na vile serikali inavyofikiria na itafanya vipi kazi na waandishi wa habari na sekta kwa ujumla. Tumekuwa na EU ambassador, tumekuwa na UNESCO Regional Coordinator hapa nchini anaitwa Professor Hubert na wengine Editors Guild kupitia president wao mpya kabisa Zubeda. Tumekuwa na the new Media Owners Chairman Agnes, na wote kuna umuhimu, watu wote wanaona kwamba inatakana tuje pamoja kama sekta tuweze kuangazia matatizo ambayo umetaja mwenyewe.
Naam.
Kuna revenue imepotea, waandishi wa habari wanafutwa kazi, kuna safety kama vile tuliona siku za maandamano waandishi kupigwa na vyombo vyao vya habari kuharibiwa.
Naam.
Ile ni yote mambo ambayo watu wanaongea, na katika juma lijalo tunakuja kuketi chini kama sisi wote, manake tuna maafisa wageni katika Media Owners, katika Editors Guild. Tunataka tuje pamoja kwa haraka, manake nchi zingine kama Tanzania wamefanya jopo la kuweza kuangazia ni nini, manake ile matatizo ambayo vyombo vya habari vinapitia mwanahabari ni global, si Kenya peke yake, na itabidi watu waweke vichwa pamoja waweze kufikiria ndio tuende mbele.
Naam. Aha.
Na tuna mambo fulani fulani tayari ambayo tunaona inaweza suluhisha taabu ambazo ziko katika sekta.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni Victor Bwire ambaye ni afisa wa mafunzo na uendelevu katika Baraza la Maslahi ya Wanahabari nchini MCK kuiadhimisha siku hii ya uhuru wa wanahabari. Asante sana Victor kwa kufika studioni.
Asante. Asante.
Tusonge mbele.